Mbunge wa viti maalum mkoa wa Morogoro. Ndugu zangu wana wa Kilombero, leo tunajumuika na mwenzetu Lijualikali ambaye amepambana kwa ajili yenu kuhakikisha Kilombero inasonga mbele. Ndugu zangu, niwaeleze, mnaifahamu vizuri kazi ya Lijualikali, ni ukweli uongo? Vijana mseme, mnamjua vizuri hamumjui? Mnajua alipokuwa anapambana kwa ajili yenu, sio? Sasa ndugu zangu, marehemu Nelson Mandela amewahi kusema, ili mbegu imee lazima ife ndipo ichipue. Kwa hivyo Lijualikali kulala jela, sasa ametoka, mapambano ni mbele kwa mbele. Ndugu zangu, hasa wana Kilombero, lazima tuseme mawili kuhusu mustakabali wa taifa hili. Si mnaona hali ilivyo? Ndugu zangu, nyinyi wa Kilombero mna afadhali, kila mmoja anasoma namba kwa wakati wake. Leo wakati naingia hapa nilikuwa najaribu kuangalia huko mtaani, hata takataka hazipo. Kwa nini? Takataka zinazalishwa na chakula. Kama hakuna chakula huwezi kuzikuta taka, si ndio? Maisha yamekuwa magumu, tunasoma namba hadi za Kirumi. Uongo kweli? Ndugu zangu, afadhali ya jana, kila kukicha ni afadhali ya jana. Hatutaacha kusema hali hii, ugumu huu ni mgumu zaidi, hasa kwa vijana wa taifa hili. Leo hii madaktari wanasoma miaka 5 wakisomeshwa na wazazi wao ambao ni mama ntilie, wengine wakifanya vibarua kwenye mashamba. Lakini leo hii waulizeni wanaosoma pale St. Francis waliomaliza miaka 5, wana ajira hawana ajira? Mimi nimekutana na mmoja ananiambia yeye ni dereva wa bodaboda, daktari kasoma miaka 5. Taifa gani hili? Ndugu zangu, lazima tuseme. Lakini ukiuliza kwa nini, unaambiwa serikali inahakiki watumishi hewa. Hivi miaka 2 unahakiki kitu gani? Watumishi hewa, watumishi wa serikali wote si zaidi ya 500,000. Miaka 2 ya kuhakiki. Tusubiri mpaka Kenya ichukue madaktari kutoka Tanzania wakati sisi hatuna madaktari. Kwa hivyo ndugu zangu, lazima tutizame mustakabali wa taifa hili, na kama kuna mtu ana namna yoyote ambaye anataka kututoa katika mstari wa kwenda kuchukua dola, tumweke pembeni kama tulivyoamua kumweka pembeni OCD leo, tusonge mbele. Haiwezekani taifa hili haliajiri. Tunasubiri, tunavizia vizia Kenya wanaajiri kule kwa sababu ya uhaba wa madaktari. Kenya daktari mmoja anahudumia watu 15,000. Tanzania daktari mmoja anahudumia watu 25,000. Hivi uhaba uko Kenya, uko Tanzania? Sisi tunapeleka kwa kigezo eti tunahakiki. Hivi akili matope. Tumewaletea jembe Lijualikali, aendelee kupambana, kuungana pamoja nasi wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha tunaendelea kuwanoa mpaka kieleweke. Ndugu zangu.